Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, ni matumaini yangu kwamba ni wazima na mnaendelea na shughuli zenu za ujenzi wa taifa kama kawaida. Kama kuna wagonjwa, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na wale ambao kwamba wana matatizo ya aina mbalimbali, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atasimama na wao ili kuwaondolea shida na mitihani na wakabili. Ndugu zangu, kama kawaida siku kama hii ya leo, japokuwa tumeizoea kuipata siku za Jumamosi, lakini muendelee kunivumilia, kila kitu kitaenda sawa. Lakini siku kama hizi huwa tunakutana hapa katika chaneli yako hii pendwa ya ABALQAASIM Online TV na kupata kisa maarufu kabisa kinachokwenda kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo katika kisa hiki tuko sehemu ya 69, ndio sehemu ambayo tunaitazama leo. Kumbuka ya kwamba kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa huwezi kukipata kwenye chaneli yoyote ile, huwezi kukipata Tanzania na duniani kote isipokuwa hapa hapa kwa ABALQAASIM Online TV. Leo tutaendelea kama kawaida, lakini muniwe radhi kwa sababu niko safari. Wakazi wa Nachingwea kusini huko ndo niko huku, na nitakuwa na siku moja tu. Nasikitika kwamba kesho kutwa inshallah taala tutakuwa ni wenye kurejea Dar es Salaam. Tulishindwa kuwapa taarifa mapema kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini tuko hapa kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kuonana na ndugu zetu. Lakini vile vile wale ndugu zetu wa Kenya Mombasa, tunakuja kwa ajili ya wikaya. Mujipange na mjiandae. ABALQAASIM na crew nzima na timu nzima watafika hapo kwa ajili ya kusoma dua al-wiqaya. Dua ya wiqaya ni dua moja adhimu, ni dua kubwa sana ambayo imewasaidia watu wengi kuondoa shida na mitihani mbalimbali. Leo tutaendelea na kisa chetu cha hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Tupo katika sehemu ya 69. Tukumbuke wale ambao kwamba bado wanapiga simu kuulizia dawa miti saba Khaizarani ya Nabati bado hazijawa alive, hazijapatikana. Tutakapoanza kuzitoa tutawatangazia hapa hapa. Sasa hivi inayopatikana ni hii Maunur, maji haya ya mchanganyiko ya aina saba ambayo tumeyaeleza hapa hapa. Maji haya yanapatikana, utawasiliana na sisi utaweza kuyapata kwa sasa. Na tusonge mbele kuangalia kisa chetu sehemu ya 69 inasemaje. Lakini kabla ya kuangalia rasmi sehemu ya 69, tutizame tulipokuwa tumepaacha, tuliishia wapi na nini kiliendelea. Kama utakumbuka mpenzi mfuatiliaji, tuliishia pale ambapo Maimuna akasema nimekuelewa, na alikuwa katika himaya ya kina Nahir. Maimuna pamoja na Burgiriarush walikuja pale kwa ajili ya kufanya upelelezi kugundua nani aliyemuua mzee Kais. Sasa wakati wanatafuta maoni kwa majini, ndipo kuna baadhi ya majini walinyoosha mikono juu, na ndipo hapo mmoja wao katika wale majini akapaza sauti akasema kwamba sisi tumeamua tuwaambie ukweli kwamba kwenye himaya yetu hatuna salama. Maimuna akasema nitayafanyia kazi mawazo yenu. Lakini pia Maimuna pamoja na mwenzake Burgiriarush walichukua maamuzi ya kuelekea katika himaya ya kina Kindias kwa ajili ya kwenda kumuhoji Ozi na ikiwezekana kumtia hatiani. Sasa mahojiano yao yalikuwa hivi, na walipokutana na mahojiano yakaanza hivi. Ozi akamwambia, karibu ewe mpendwa Maimuna, nimewakubali sana kwa mbinu na juhudi mlizokuwa mnazitumia. Mmemkomboa mume wangu Malilo, mmemfanya hanitaki tena. Mpaka sasa amekuwa hanitaki tena. Nafahamu kuwa mmekuja kuthibitisha jinsi nitakavyonyongwa, ila nawaambia msiponitoa hapa Nahir atapata tabu sana. Fanyeni mpango mnitoe hapa ili niongoze mapambano jinsi ya kumnusuru ndugu yangu Nahir. Haya ni maneno ambayo aliyasema Ozi akimwambia Maimuna pamoja na Burgeliarush kwamba wao wanatakiwa wamuokoe Ozi ili Ozi akamsaidie Nahir na kuwasaidia majini wengine. Sasa na tuendelee. Maimuna alihemewa sana. Burgalialush naye akasema, binti, unajisumbua kuongea sana. Hatuko hapa kwa ajili ya msaada wako, bali tunataka kujua ukweli kuhusiana na shutuma dhidi yako. Malilo tumeshamhoji, sasa ni zamu yako. Hivyo basi, ukishindwa kujitetea kwa kuleta maneno mengi, unajiingiza kwenye matatizo. Ozi akasema, ni kweli kama nilivyoeleza, najua vitu vingi sana kuhusu Yusuf na hata himaya ya kina Nahir, lakini sharti langu la kuwaambia haya maneno ni hili, ni kwamba nitoeni hapa, nitawaeleza. Kinyume na hapo nitakufa na siri zangu.
Ozi anadai atolewe ndio aweze kueleza ukweli kuhusiana na mbinu zinazopangwa dhidi ya himaya ya kina Nahir. Wakati anaendelea kumhoji, mara ghafla alitokezea Malilo mahala walipo, akamfesi Ozi moja kwa moja. Malilo akawasalimia wale wakina Maimuna, kisha akasogea karibu na Ozi akaanza kusema, akamwambia, habari yako ewe mrembo wa Ozonia. Ozi akaitikia, ni njema tu. Yule Malilo akasema, vipi, mbona kama kuna mjadala mkali hapa unaendelea, kulikoni? Ozi akasema, wewe ndio uliosababisha mjadala huu. Kiukweli wema wote niliokufanyia ule hukuujali. Umekwenda kuwaambia hawa kuwa ati mimi nilikuwa nakutesa. Nimekutesa lini mimi? Malilo akasema, kiukweli wewe ni mwanamke mpuuzi sana. Nani anaweza kuvumilia kuwa na wewe? Umenifanyia hila nyingi sana. Umeniroga kwa kipindi sasa. Sijui hata ndugu zangu, sitamani hata kuwaona jamaa zangu. Mbali na mateso mengi ulionipa, bado nilikuthamini tu. Na sasa upo kwenye mpango mbaya wa kumuua ndugu yangu Yusuf. Haikutosha, umemweka Yusuf wako bandia kule kwenye himaya ya kina Nahiri, ili mradi tu ufanikiwe kwa uyatakayo. Malilo akageuka na kusema, akamgeukia Maimuna akamwambia, ewe Maimuna, naomba msimtoe huyu shetani hapa. Anachokisema ni kujitetea tu, na akitoka hapa ataniua. Kiukweli ameshanifanyia mambo mabaya, sioni kama anastahili huyu kuishi. Auawe tu, msimwache tafadhali. Burgalialushi akasema, Bulgarialushi pamoja na Maimuna walikuwa wanaandika muda wote huo ambao Malilo anaongea, wao walikuwa wanaandika pointi fulani fulani. Baada ya kumaliza maneno, Maimuna akasema, Ozi, una la kujitetea mama baada ya maneno haya? Muda wote huo Ozi alikuwa mdomo wazi akimtazama Malilo anavyoongea. Kisha Ozi akasema, Malilo, umetumwa kuyasema haya? Sasa sikiliza nikwambie, naona umeshadhamiria vita. Ole wako nitoke hapa, utanijua vizuri. Mimi Ozi sibadiliki, ni yule yule tuliyokutana kule. Yusuf, Mzee Kais na Nahiri, muda si mrefu yanawakuta, na wewe na hapa, labda nisitoke hapa, umekuwa adui wangu wewe. Ozi aliongea kwa hasira huku akisema, ndio nasema, ndio mimi sasa ndo nasema, mimi ndio nimehusika na kifo cha Mzee Kais, ndio nimehusika na kifo cha Yusuf Shaha, ndio mimi nimehusika na kila mnalonidhania, ndio mimi nimehusika na mateso ya Nahiri, ndio mimi nimemweka Yusuf huyo aliyoko huko, nimehusika. Naomba mnitokee hapa. Aliongea kwa hasira huku akiwa analia, akajinamia chini akasema, ewe Mungu nisaidie. Burgalarush alimtazama kisha akasema, Ozi, umesema nini? Ati umemuua Yusuf? Na yule wa kule ni nani? Ozi akasema, naomba mniitie majini waandishi wa habari niwaambie ukweli kuhusu haya yanayojiri. Najua sitapona, najua nitakufa, bali nataka niseme ukweli kuhusu jambo hili. Naona vita kubwa ya umwagaji damu ya majini inakuja, hivyo basi nisingependa vita hii itokee. Mimi naweza kuzuia vita hii kwa kuwaambia ukweli, na mkiniruhusu kufanya hivyo, msipokubaliana na mimi mtasababisha umwagaji wa damu na hamtaweza kuzuia vita hiyo. Mkitaka amwamini, mkitaka mniamini, na kama hamkuniamini basi, lakini nakwambieni kuna vita vikali vinakuja. Mimi pekee ndiye nitakayeweza kunusuru vita hivyo. Mara Malilo akadakia akasema, nani akuamini wewe? Mara ngapi umeaminiwa na hukuweza kutekeleza hata chembe ya imani yako? Wewe ni kuuawa tu, hupewi nafasi nyingine. Na juu ya hizo, najua hizo ni mbinu zako tu. Nimeishi na wewe miaka mingi tu, hakuna unachojua ila ni ulaghai tu. Huna nafasi hiyo. Tafadhalini msimsikilize huyu. Yaani bwana Malilo anasisitiza kabisa kwamba Ozi binti Raz asisikilizwe. Burgalialush akasema, kijana tulia, haya ni mambo ya kisheria. Anachosema Ozi kama nakielewa, ila Ozi naomba uwe mkweli. Unajua fika kuwa mimi ni mjanja zaidi yako. Endapo utajaribu kutudanganya juu ya hili, sidhani kama utakuwa na maisha marefu baada ya leo. Ozi akasema, damu nzito kuliko maji. Naona himaya yetu inavyotengenezewa mpango wa kuteketea.
Sitaki mpango huu uendelee. Hivyo basi, nipeni nafasi nizuie mpango huu. Kwa bahati sasa, mahojiano yale yote waliokuwa wakihojiana yalikuwa yanarushwa live kwa majini wa himaya mbalimbali, walikuwa wanaona mahojiano yale. Yaani hata zile himaya za kina Nahir pia walikuwa wanaona.
Himaya za Kiruhani wanaona, himaya za Subiani wanaona, hata Kindiasi mwenyewe alikuwa anaufuatilia mjadala huu. Kwa maneno aliyoyasema Ozi yakawa yamewagusa majini wengi sana. Burgalialushi akasema mpango huu, kwa bahati mahojiano yote hayo yalikuwa yanaendelea, basi yalikuwa live. Maimuna na Burgalialushi wakasema tulikuwa tumeweka live kila kitu hapa kiko wazi, majini wote wanaangalia. Sasa basi uliyoyasema yamesikika katika anga na sehemu mbalimbali. Sisi tunataka tufanye jambo, lakini tunataka utuambie ukweli. Na Ozi, unachokisema una uhakika
au unasema tu kwa mipango ya kulaghai? Ozi akasema, Maimuna, nimewahi kudanganya kweli, nimewahi kuwa mwovu kweli, lakini katika hili nakuambieni ukweli. Msiponitoa hapa hakuna njia ya kunusurika. Vita vikubwa vya majini vya wenyewe kwa wenyewe na damu nyingi itamwagika. Mpango huo nimeuona kwa sababu nilikuwa ndani ya mpango kabla sijafika hapa gerezani. Maimuna akamwambia Burgalialush, akamwambia hapana, huyu sio mkweli, tusimuamini kabisa. Huu ni mpango wake tu, anataka tulaghai ili aweze kutolewa. Burgalialush akamwambia, kama kweli damu nzito kuliko unavyofikiria, tunataka utueleze mpango huu umetokana na nini na ukoje, alafu sisi wenyewe tutakachokifanya hapa tutajua namna ya kufuatilia, tukikuta ni ukweli ndio tutakuja kukutoa. Ozi akasema, majini wenzangu na wajua vizuri, roho zetu tunafahamiana, nyinyi pia mnanilaghai. Mkitaka mnitoe niwaeleze ukweli, hamtaki niacheni, vita vitokee, watu waangamie. Maimuna hakukubaliana kabisa na mpango wa Ozi. Maimuna akamwambia Burgalialush kwamba tumwache, achana naye, muongo mkubwa huyu. Wakati wanajipanga kuachana naye, mara wakasikia sauti nyuma yao inasema subiri. Wakitamaki alikuwa ni Abdul Aswad. Akasema, tumefuatilia mjadala wenu wote, tumewaelewa. Tunasema tunatoa nafasi kwa Ozi kuueleza ulimwengu wa kijini dhidi ya huo uharamia unaoendelea wa mipango ya umwagaji damu. Hivyo basi utangazwe mkutano mkubwa haraka na Ozi apewe nafasi hiyo, na laiti kama ataitumia vizuri nafasi hii na akafanikiwa kuwa mkweli kwa hili, basi himaya itamwachia huru au itampunguzia adhabu. Lakini ikibainika kuwa alichokifanya ni katika janja yake tu, hapo hapo ndo itakuwa mwisho wa uhai wake. Hivyo unaandaliwa mkutano mkuu. Malilo aligeuka na kumwambia mkuu, akamwambia Abdul Aswad neno hili kwamba mkuu, mnalotaka kulifanya ni hatari kwangu. Abdul Aswad akamtazama na kumwambia, lakini pia tusipofanya hivyo ni hatari kwetu. Kisha akapotea. Ozi muda wote alikuwa kajinamia tu. Burgalialush alichukua zile pointi kimya kimya, kisha akasema tutarudi tena tukikuhitaji. Wakaondoka pamoja na Malilo. Walipopotea tu, Ozi alifuta machozi huku akisema, kuiambia nafsi yake, ewe binti mfalme wa himaya ya Ozi, ewe Ozi binti Raz, ewe mtoto pekee wa mzee Raz, mfalme wa himaya ya Ozonia, hakika ushindi ni lazima uwe kwako. Kisha kwa hasira akasema, ole wako Malilo, utajuta kunifahamu. Ole wako Yusuf, jiandae, Ozi binti Raz anakuja tena. Sasa kaa mkao wa kula. Ha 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 ha. Ozi alicheka sauti ambayo ilikuwa na muungurumo mkubwa sana. Tuachana huku tuwatizame akina Nahir
kidogo. Jini mmoja ambaye ni kabila la akina Vishwan alikuja mpaka kwa Yusuf akamwambia, akawa anamsimulia yaliyojiri kule kwa kina Kindiasi, akisema kuwa naona Ozi anataka kuitisha mkutano, anaseme ukweli na ule mpango wa Malilo kumkandamiza umefeli. Mzee, hii imekaaje? Unadhani
upande wako itakuwa sawa au ndio ushakata tamaa? Yusuf akasema, nahisi kama mambo yanataka kutugeukia. Wakati wanajadiliana vile, mara kwani mkuu wa himaya ya kina Nahiri akajitokeza akasema, hakuna haja ya kuwaza sana. Mlidhani huu ujanja wenu utaendelea mpaka lini?
Muda wenu wa kuumbuka umefika sasa. Kiukweli hamtakuwa na amani tena. Mungu lazima afanye atakalo. Yusuf alimtazama yule mzee kuhani na kusema, hivi we mzee, unajiamini nini kuongea maneno hayo? Ninaweza kukumaliza sasa hivi. Kuhani akacheka sana, kisha akasema, huna jeuri hiyo, huna uwezo huo. Mungu ameshaamua kusaidia viumbe wake na kuwaumbua wanafiki katika viumbe waovu. Mnadhani kila siku mtapata nyie tu? Subirini muone kitakachojiri sasa. Yusuf akatoa amri kwa askari wake, akawaita askari akawaambia, mkamateni huyo mzee mkamtie gerezani na mumpige mpaka mumuue, sitaki kumuona. Wale askari walimchukua yule mzee wakampeleka gerezani wakiwa wanataka kumtesa. Kuhani mkuu akawaambia, vijana, msio wapuuzi kiasi hiki, huyu ni nguru mbili tu, iweje awaburuze kiasi hiki? Kuhani akawaambia, kumbukeni, Yusuf ni nguru mbili tu, iweje awaburuze kiasi hiki? Na nyie mnakubali, yani mko tayari kuona damu za wazee wenu na marafiki zenu wa kijini zinamwagika kwa sababu ya huyu nguru mbili? Acheni huo ujinga, msinitese wala msiniue, na wahakikishia siku chache tu Yusuf anaumbuka na kukamatwa, mwisho atauawa. Hivyo nyie mtabaki mkiwa salama kabisa. Hebu mniamini mimi, achaneni na huyo nguru mbili. Kiongozi wale majini waliokabidhiwa kumtesa mzee wakasema, kama tunakuelewa mzee, tupe ahadi. Kuhani mkuu akasema, nawaahidi kuwa pamoja nanyi siku ambayo tunakuja kuokolewa dhidi ya madhalimu hawa akina Yusuf na timu yake. Akasema, sawa, tumekuelewa. Yule kiongozi akatoa amri kuwa mzee aachiwe na asiadhibiwe. Mambo kama anageuka fulani hivi kwa Yusuf. Ndipo Yusuf aliamua kumuita Zakwan na kumwambia kuwa nimefikiria jambo, nimeona baada ya kuuawa yule kuhani, sasa mpango unaofuata ni kumuua Nahir. Zakwani akamuuliza, ina maana unataka kuniambia mzee umeshamuua kuhani? Akasema ndiyo, nimewaambia wamchukue askari wangu na wamuue, na ninavyoamini hivi sasa tayari watakuwa wameshamuua. Zakwan akasema
Kwamba Yusuf, kama kuna kipindi umewahi kufanya jambo baya, siamini kama hili jambo litakuwa salama kwako. Kumbuka tuna mauaji ya mzee Kais, hatujamaliza vizuri kesi, tumemuua huyu kuhani. Kuhani ni kiumbe mkubwa sana hapa katika himaya. Nina imani kosa tutageukia na mambo atakuwa mabaya.
zaidi.
Yusuf akamtazama Zakwani akamwambia, hata wewe naweza kukuua, usinisumbue. Sasa hivi nimechanganyikiwa, chochote naweza kufanya. Nataka uwe pamoja na mimi, na nikiona kuna dalili zozote za usaliti nitakugeuka. Zakwani akamwambia, nakusikiliza, nipe plani nyingine. Akasema
Yusuf, plani nyingine iliyobakia ni kuua kivuli kimoja kilichobaki ambacho kinatusumbua. Kivuli gani? Akasema kumuua Nahir. Nahir auawe. Zakwani akamuuliza, utamuua pia Nahiri katika siku mbili hizi? Mbona unafanya mauaji haraka haraka? Yusuf akamwambia, nimekwambia mzee, auawe Nahir na wewe ndio utakaye kwenda kumuua. Zakwani akamuuliza, tunatumia njia gani za kumuua Nahir? Yusuf akamwambia, tutamwekea sumu kwenye chakula ya Rafmar pamoja na sumu nyingine. Kisha akishakula kama atafariki, tutaitangazia umma na dunia nzima kwamba Nahir aliona anaishi kwa unyonge, hivyo aliamua kujiua mwenyewe baada ya kumkosa baba yake mzee Kais. Tukimuua kuhani mkuu, tukimuua Nahir, nani tena atakayeweza kutuzuia sisi tusiendelee kuwa watawala hapa? Uamuzi wangu kwa sasa ni kuuawa kwa Nahir binti Kais. Zakwani akamwambia, sawa, nimekuelewa, ila tuombe Mungu mpango wetu huu ufanikiwe. Kama ukigonga ukuta itakuwaje? Yusuf akasema, hebu acha kuangalia kufikiria hasara kabla ya faida. Mimi sinaga mpango unaofeli, tufanye hivyo. Zakwani akasema, sawa, nimekuelewa. Turudi kidogo tuangalie upande wa kina Rashidi, nako mambo ni moto. Rashidi ameshamuoa Shamimu ndani ya jumba la kifahari. Maisha yalikuwa mazuri sana, hakuna kukauka pesa, hakuna kukauka vyakula. Dada wa Rashid alikuwa anapatana sana na wifi yake, ila jambo lilokuwa linamshangaza ni kwamba wifi yake hapendi kukaa naye muda mrefu, yaani
Yaani alichokuwa anakiona yeye kwamba yeye akitamani kuwa karibu na wifi yake, mara dakika moja tu keshaondoka, na wakati mwingine anakaa mpaka siku 3 au 5 hajamuona wifi yake. Akimuuliza Rashid anamwambia yuko bize na ana mambo yake. Alivumilia kama unavyojua tena. Dada wa Rashid ameshakuwa maarufu mtaani, watu wengi wanamjua, hata ile nyumba walidai kuwa ni ya kwake, hivyo wakawa wanamuona wakawa wanamuita boss lady, kuwa yeye ni boss kubwa. Siku moja wakati dada yake Rashid amejichanganya na shoga yake mmoja ambaye tayari walikuwa wameshazoeana siku nyingi, yule rafiki yake ambaye ni shoga yake akawa anamsimulia kuhusu matatizo anayoyapata yeye na familia yake upande wa wakwe zake. Akamwambia kuwa shoga yangu, nina matatizo sana ya kizazi, sipati kizazi mimi, imefikia mahala familia ya mume wangu hawanipendi wala hawanitaki na wala hawanitambui na hawataki kuwa karibu na mimi. Dadake Rashidi akamuuliza, umewahi kutumia dawa lakini au kwenda kwa wataalamu hivi kwenda kuangalia nini tatizo? Yule mwanamke akasema, kiukweli nimetembea kwa waganga wengi, nimetumia madawa mengi sana, lakini mpaka sasa bado nahangaika tu, na hivi ninavyokuambia nina madawa ndani natumia. Kiukweli ndugu yangu nanyanyasika sana. Dada wa Rashid alimuonea sana huruma, akamwambia pole sana. Shoga yake akamwambia asante, ila kwa sasa natumia dawa za mzee mmoja hivi, ni mtaalamu sana wa haya mambo, anaitwa Adui Chongo, yuko huko mjini maeneo ya Fuoni. Huyo kuua ni dakika 2 tu kama mtu anakusumbua. Dada yake Rashidi akasema basi siku ukienda nipeleke na mimi, nina mambo yangu nataka kuongea naye. Akamuuliza nini tena shosti? Akasema nataka mume bana, muda sasa nipo tu mwenyewe, lakini pia hii ndoa ya kaka yangu sielewi hasa huyu wifi yangu, hivyo nataka kujua kuhusu wao pia. Akamwambia ondoa shaka, kesho kutwa na kwenda tufuatane, ikibidi nitakupeleka. Wakakubaliana. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ABALQAASIM Online TV, usitoke, tulia hapo hapo, nitakuunganishia episode nyingine inayofuata ili uone kwamba kama walikwenda kwa mganga, walieleza matatizo gani na ilikuwaje na nini kitaendelea. Kabla sijakuunganishia, nitumie fursa hii kukushauri wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi sana. Andika ABALQAASIM Online TV au andika Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, zitakuja hizo story, utaona channel yangu itakuingiza moja kwa moja, utasubscribe ili uwe wa kwanza kupata visa na matukio mbalimbali. Kumbuka kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa kipo ukingoni sasa, kinakwenda kwisha. Tunakwenda kutazama kisa kingine kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa ni kisa kikubwa, kisa kizito. Kisa hiki asilimia ya baadhi ya mambo yaliyomo ndani yamesimuliwa na Sheikh Adali, ambapo akimwambia ABALQAASIM na alimkabidhi kitabu kabisa chenye matukio mbalimbali, lakini asilimia nyingine ni matukio ambayo ABALQAASIM mwenyewe amekutana nayo katika harakati zake za kusaidia watu, lakini matukio mengine ni watu walioguswa na matatizo. Na hiyo pia story inayokuja ni true story. Hatunaga vitu vya kubatisha katika channel hii. Muhimu ni wewe kuendelea kubakia hapa hapa kupata vitu vizuri sana. Lakini kwa wakazi wa Kenya, jiandaeni, Al-Wiqaya inakuja katika nchi yenu ya Kenya. Wiqaya ni dua maalum ya kurudisha ubaya ulikotoka, lakini tuandalieni kituo cha watoto yatima ambao tutakuja kuwasaidia kwa na sadaka itakayochangiwa na watu wanaoingia katika dua ya Wiqaya itatumika pia kusaidia mayatima kama tulivyofanya kipindi kile Tanzania, Dar es Salaam. Kwa hiyo jiandaeni. Lakini wale ambao kwamba wanataka kuwasiliana na sisi, tunapatikana Mbagala Kipati. Kwa Tanzania tunapatikana Mbagala Kipati. Wewe kama uko Dar es Salaam, uko mkoa wote, utapanda gari ya Mbagala, utashuka kituo kinaitwa Kipati. Ukishuka tu hapo utauliza ABALQAASIM Dua Center ni wapi, au utasema nataka mnipeleke kwenye dua kwa Mangaya. Watu wa bodaboda wako pale, watakuchukua na kukuleta kituoni kwetu. Kila Jumamosi, Jumapili na Jumatano tunakuwa na dua kubwa nzito. Jumatano inakuwa ni dua za kumwomba Mwenyezi Mungu mambo ya riziki, lakini Jumapili ni siku ya kusachi maradhi, watu wenye shida mbalimbali. Lakini Sheikh ABALQAASIM huwa anasikiliza mtu mmoja mmoja. Kwa siku hiyo unaweza ukaja, Lakini katika kusikiliza watu ni kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi, yani kuanzia Jumamosi mpaka Alhamisi. Maanake Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku zote hizi Sheikh AbalQasim yupo na anasikiliza watu na kuwashauri dhidi ya matatizo mbalimbali ya nguvu za giza. Kuna watu wamerogwa, kuna watu watoto wao hawafanyi kazi vizuri, kuna watu watoto wao hawaendi madarasa wala skuli, alimradi kuna mashaka kama hayo. Lakini unahitaji dua za nyumbani kwako, muone Sheikh AbalQasim atakuja kufanya dua kama hizo. Kwa mawasiliano ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Namba za simu ziko hapo kwenye skrini yako, unaweza ukazitazama. Ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Yoyote anayetaka kujiunga katika dua ya wikaya, ikiwa upo Kenya yenyewe, uko nje ya Kenya, uko Saudia, uko Marekani, uko Tanzania, unatamani kujiunga, basi tumia namba hizi kuwasiliana, tutakupa utaratibu. Na tumeanzisha grupu maalum linaitwa Alwiqaya Kenya. Kwa hivyo unaweza ukaungwa kwenye grupu hilo ukawa unapata taarifa mbalimbali zinazohusiana na habari ya dua ya wikaya. Lakini wale wanaohitaji miti saba, khaizaran na nabati, dawa hizi tunawaambia kwa sasa hatuko nazo kwa sababu ni dawa ambazo material yake yameshaadimika huko madukani. Kwa hiyo tunaogopa kutengeneza kitu feki. Ila kama mtu utakuwa unahitaji, uko serious na hali yako, unahitaji muhimu sana, tuone inbox kwa namba hizi 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Tunatoa kwa dharura tu, zilizoko chache tunamalizia ni kwa dharura. Tena usiagizie zaidi ya dawa tano, usiagizie zaidi ya dawa tatu, samahani sio tano, zaidi ya dawa tatu, yani miti saba wakataka tatu, khaizarani tatu, annabati tatu. Hapana, usifanye hivyo kwa sababu tunakwenda kuzimalizia malizia. Ila wakazi wa Kenya tunaamini zitakuja kwa wingi sana, na kwa muda huu nazungumza nikiwa niko Nachingwea. Kwa wakazi wa Nachingwea, wakazi wa kusini, mnaweza mkatutafuta inbox tukawaambia mnaweza mkatuona katika njia gani. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele tujikumbushe kidogo tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo dada yake Rashid akasema, basi siku ukienda nipeleke na mimi, nina mambo yangu nataka kuongea naye. Akamuuliza nini tena shosti? Shoga yake ambaye anataka kumsindikiza kwa mganga akamuuliza nini tena shosti? Akasema, ah, nataka mume bana, muda sasa nipo mwenyewe tu, lakini pia hii ndoa ya kaka yangu sielewi, hasa huyu wifi yangu, hivyo nataka kujua kuhusu wao pia. Akamwambia ondoa shaka, kesho kutwa na kwenda tutafutane, ikibidi nitakupeleka. Sasa na tuendelee. Siku ilipofikia, walitoka dada wa Rashid na shoga yake ambaye alikuwa anaitwa Nasra. Walitoka mpaka kwa Adui Chongo, ni mganga maarufu sana aliyekuwa anasikika na kuvuma sana kipindi hicho. Walipoingia, Nasra alieleza jinsi anavyoendelea na hali yake. Adui Chongo akamwambia, hapo mpaka aondoke mtu ndio utapata nafuu yako, kinyume na hapo utaendelea kusota sana, na wewe hutaki afe mtu, basi tuendelee kupeana moyo tu. Nasra alikuwa hataki kusababisha balaa kwa mtu yeyote, lakini Adui Chongo alimwambia hakutakuwa na usalama yeyote kama hutakubaliana na hichi ninachokwambia, inabidi ukubali tu kwamba lazima aondoke mtu mmoja. Nasra akamwambia mzee, kwani huwezi kunifanyia kazi yangu bila kuua mtu? Adui Chongo akasema hapo ni lazima aondoke mtu. Nasra akamwambia sawa, basi ni nani atakayeondoka? Adui Chongo akamwambia atakayeondoka ni yule ambaye anakufanyia wewe ubaya, haijalishi una mahusiano naye gani, lakini yoyote aliyekugusa au atakayekugusa atakwenda na maji. Dadake Rashidi akamwambia sasa shoga, kama mtu amekukusudia kukuumiza, una sababu gani za kumwonea huruma? Nawe fanya tu, hata Mungu atakusamehe. Nasra akasema kama ni hivyo nimeshindwa, acha nibaki hivi hivi tu. Ndipo dada wa Rashid akasema haya babu, na mimi nina yangu, naomba unisikilize. Yule mganga akasema nini shida yako? Dada wa Rashid Birahma akasema kiukweli natamani kupata mume, lakini kila anayekuja hakai, anapotea. Sasa nataka kujua ni mipango ya Mungu au nina nuksi? Adui Chongo akamwambia huwezi kuwa na mume mpaka uhame nyumba unayoishi.
Dada yake Rashidi akamuuliza, kwa nini hame? Akamwambia, humo ndani munaishi na majini. Nyumba yenu kila siku wanaingia majini si chini ya 20, lakini jini anayetawala zaidi ni jini wa kike ambaye huyu anacheza kwako na kwa kaka yako. Je, nyumba unayokaa unaishi na kaka yako? Akawa amepiga ndipo. Dada yake Rashid akasema, tawile mganga, ni kweli babu. Kisha akamwambia, kisha Adui Chongo akasema tena, huyo kaka yako kuna kipindi alipotea, baadaye ukaja kuonana naye, kweli si kweli? Dada yake Rashidi akasema, tawile mzee, ni kweli kabisa. Yule Adui Chongo akasema, basi hiyo nyumba mnayoishi imezingirwa na majini. Dada Rashidi akasema, lakini babu, hali yangu hii haikunitokea kipindi hiki, nilikuwa nayo toka zamani ya kukosa kosa waume, watu wakaja wakawa wanakuja tu wananipigisha story wanaondoka. Hii ilitokea mpaka tokea nilipokuwepo siishi hapa, yani tokea nilipokuwa naishi Dar es Salaam pia mambo haya yalitokea, nilipokuwa Bagamoyo yametokea, hata nilipokuwa kwetu Morogoro pia mambo haya yalikuwa yanajitokeza. Kwa hivyo hii hali sio ya jana. Hiyo nyumba unaosema tumehamia juzi tu, sasa inakuwaje matatizo yangu haya yahusiane na hiyo nyumba wakati nyumba yenyewe tumehamia juzi tu? Adui Chongo akasema, ni kweli, lakini kwa sasa ndio hutapata kabisa, yaani kama upele umepata mkunaji. Sasa na huyo jini anayetawala hapo hatoruhusu wewe kuwa na mume kwa sababu anaogopa usitoe siri zake. Lakini Rashidi akauliza, sasa nifanyeje? Adui Chongo akasema, akamwambia fanya hivi, nitakupa hii dawa. Akamwambia nitakupa hii dawa, ukifika nyumbani kwako nenda kanyunyizie kwenye hiyo nyumba. Hii hapa dawa nyunyizia mlangoni, na hii hapa nyingine nyunyizia ndani ya chumba chako unapolala. Akamwambia na hii nyingine unatakiwa uweke katika pembe za nyumba yenu kwa ndani, kila sehemu unaweka katika zile pembe nne. Akamwambia na hii nyingine utatumia kuosha uso wako pindi unapotaka kulala, halafu utaichukua hii nyingine utaweka chini ya mchago, yani chini ya mto wako, kisha urudi hapa kesho tumalize kazi. Leo nenda kafanya haya nilokuelekeza, utapata majibu leo leo. Kesho urudi hapa uje tumalize kazi. Alichukua zile dawa dada yake Rashid akaenda nyumbani kwao, ambapo nyumbani anapoishi Rashidi, nyumba iliyojengwa na Shamimu ambaye ni jini mume wake Rashidi. Sasa amechukua dawa ile dada yake Rashid anakwenda kufanya katika nyumba ambayo ndani yake kuna Shamimu. Lengo na madhumuni ni kumkamata wale jini. Je, watafanikiwa? Tuache kidogo, turudi upande wa kina mzee Juma na Seif. Hali ya Seif ilikuwa inaporomoka siku hadi siku, gari imeshakuwa kimeo, kila anachokifanya hakiendi, hali ngumu, mtoto anaumwa umwa ovyo, Sefu naye mitihani kila kona. Siku moja mke wake Sefu amelala, ameota ndoto nyingine tena kama ile aliyoota siku ile, kuwa gari yake kuna watu wanaikobea, lakini mara hii akahisi kama alinyanyuka na kutoka nje kuwatizama hao watu akina nani. Alipofika aliwagundua kwa sura, alimwona bibi mmoja mtu mzima anaishi pale pale mtaani, maarufu wanamwita Bi Asha muuza uji. Alikuwa anauza uji wa ngano ambao unapendwa sana. Akamuona Bi Asha akiongoza msafara wa kuikobea ile gari, lakini akiangalia kwa mbali mlangoni anamwona kama mzee Juma ndo ameshikilia mlango wa geti kama anawalinda hivi. Yani kumbuka hapa huyu mama yuko usingizini, lakini anaota kama ameamka sasa, anafuatilia haya mambo. Anamwona mzee Juma ndo ameshikilia mlango wa geti kama anawalinda wale wanaoikobea ile gari, lakini inaonekana kama lao moja. Mzee Juma alikuwa amevaa kama kanzu nyekundu tupu, yani nyekundu tupu na kofia nyekundu tupu. Pia mke wake mzee Sefu, hapo mke wake mzee Sefu alistuka sana kutoka usingizini. Alipostuka akajikuta amekuja juu, anahema, mapigo ya moyo yako juu juu. Alimwamsha na mume wake akamuuliza, kuna nini mke wangu? Mke wake Sefu akamwambia, nipeleke chooni mume wangu, nimebanwa. Walipokuwa wanatoka na kwenda chooni, aliporudi chooni mke wake Seif alilisogelea lile gari, akawa analitazama tazama kwa karibu, akahisi kusisimkwa na kichwa, yani mwili ukamsisimka, nywele zote zikasimama. Ghafla akapandisha mashetani na kuanza kufyonya fyonya ovyo na kuongea kuwa ondokeni wanga wakubwa nyie, hamna hata haya, hasa we mzee una Unahadaiwa na nini we mzee? Hapa sisi tumekuweka. Yani akawa anaongea maneno kama ya kashfa fulani hivi. Akaendelea kusema, wapumbavu wakubwa nyie, ondokeni hapa. Seifu akamshika mke wake, ambapo alionekana kama anataka kukimbia hivi. Hali ikawa mbaya sana. Mara baadhi ya majirani nao wakaanza kupandisha. Siku hiyo mtaani kulikuwa hakutoshi, kila mwenye jini alilipuka. Hawataisahau siku hii wakazi wa Mbuzini. Hatimaye wote walitulizwa na kurudi kulala. Ilikuwa usiku sana. Seifu anamwambia mkewe amswalie, akamwambia mkewe amsimulie kile ambacho kwamba alichokuwa amekiona. Anaambia, mke wangu, hebu niambie umeona nini? Baada ya kuelezwa, Sefu alisema, nina wasiwasi kuwa mashetani au kuna watu wabaya wanataka kutugombanisha, ndio maana wanatumia sura ya huyu mzee. Unajua watu washajua tatizo letu tunalo muda mrefu tu. Wanajua kwamba tuna matatizo ya gari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi wanatumia sababu hii ili kujifanya, kujionyesha sura za watu tunaowajua, ili mradi waweze kutuharibia tu. Sefu akamwambia, mke wangu, hizo ni sura tu zimekopiwa, hakuna ukweli wowote hapa. Achana na hizo habari, tuendelee na mambo mengine, achana na hayo mawazo. Mke wa Sefu akamwambia, sawa. Na je, yule Bi Asha muuza uji naye kaingiaje kwenye hii ndoto? Najua hapa unamtetea mzee wako huyu mzee Juma, pamba pengine sio yeye, mimi nimeletewa tu sura. Haya, naambie sasa, na huyu Bi Asha muuza uji naye kaingiaje kwenye hii ndoto? Sefu akasema, bana, tuyaache hayo, tuangalie mengine. Mkewe akamwambia, basi nakushauri ita maustadhi waje wafanye dua sehemu hii. Sefu akasema hilo ndilo jambo la msingi. Wakati Sefu anajiandaa, asubuhi ilipofika, Sefu anajiandaa kwenda kazini kubangaiza na kimeo chake ambacho mara kiwake mara kizime. Akafika chumbani kwa mzee Juma. Kabla hajatoka akaingia chumbani kwa mzee Juma ambapo analala na mtoto wa Sefu ambaye anaitwa Abdul Malik. Sefu aligonga, mzee Juma akiwa kalala fofofo. Abdul Malik alifungua mlango. Sefu akamuuliza, vipi babu yako bado kalala? Alipojibu ndipo yule mtoto akasema, ndiyo babu bado amelala. Sefu akamwambia, haya sawa, mimi natoka, lakini akiamka mzee wako utamsalimia. Sefu akaondoka zake. Muda wote huo mke wa Sefu hana amani kabisa, anawaza mengi. Majira ya saa 4 mzee Juma anatoka ndani, saa 4 asubuhi anatoka ndani. Alipofika uwani akamkuta Bi Naima anafua, mke wake bwana Sefu anafua. Alimsalimia Naima, aliitikia lakini hakuwa mchangamfu. Mzee Juma hakujali, aliingia bafuni. Alipotoka akakuta boflo zipo mezani, chai pamoja na juisi ya ukwaju. Alitia Blue Band kwenye mikate akawa anakula kwa raha zake kama hakijatokea kitu chochote. Tuangalie kidogo upande wa kina Abalqasim nako na Ahdali mambo yakoje. Abalqasim akiwa nyumbani kwake na mke wake walifikiwa na wageni, ambapo walikuwa ni dada wa mke wake ambaye anaitwa Khadija na mume wake. Katika kuongea ongea maongezi hapa na pale, ndipo wakamuuliza swali kuwa, Shem, samani, hivi unafanya shughuli gani? Yaani una kazi gani hapa mjini? Abalqasim akasema, kiukweli mimi tokea nimerudi Lamu sijawahi kuwa na kazi ya maana zaidi ya kusomesha madrasa tu, sina kazi nyingine. Mume wa Khadija akadakia kwa kusema, sasa ndugu yangu, kwa nini unasema huna kazi ya maana wakati kazi ni hiyo ya kusomesha, kuwatoa waja wa Mungu kwenye giza, kuwaleta kwenye mwangaza? Hiyo ni kazi pia. Bi Khadija akasema, okay, unalipwa kwenye hiyo kazi yako? Abalqasim akasema, kazi yoyote ukishaifanya lazima ina malipo. Khadija akamwambia, vizuri sana, na je, umeajiriwa au unalipwa kama posho? Abalqasim akamwambia, nimeajiriwa tena kwa mkataba wa maisha yangu yote mpaka nakufa. Khadija akasema, vizuri sana, hiyo madrasa unayosomesha inaitwaje na inasimamiwa na nani? Abalqasim akasema inaitwa Madrasatu Raudha, iko Magogoni hapo makaburini. Ukishuka tu pale makaburini, makaburi ya Kristo, ukiangalia kulia utakuta kuna msikiti, pembeni ya msikiti hapo kuna madrasa inaitwa Madrasatu Raudha, ipo Kigamboni Magogoni pale maeneo ya makaburini. Ama anayesimamia ni bwana mmoja anaitwa Salum Koga. Khadija akasema vizuri. Na je, hiyo madrasa mnasomesha dini tu au kuna labda English course au kuna masomo mengine ya shuleni? Abalqasim akamwambia hiyo madrasa sana ni masomo ya akhera pekee, si masomo ya akhera pekee.
Akamwambia, bali hata haya masomo ya skuli baadhi yake yapo. Tulifungua mpaka nasari skuli ya Kiislamu ambayo inasomesha masomo yote, tena kuna walimu wenye weledi wa kutosha, lakini kwa bahati mbaya jengo letu la kusomeshea lilipata ikhtilafu, ilikuwa linavuja na limeharibika vibaya kwa kukosa kuliripea kila baada ya muda tulipojaribu kuomba misaada mbalimbali kwa waumini. Kama unavyojua dini yetu hii, watu wazito wallahi katika swala la kutoa wanatupiga chenga tu. Hatukuwa na namna yoyote tena, ikabidi hiyo nasari iondoshwe usajili wake kwa muda kwa masharti mpaka tutakapokamilisha ukarabati wa jengo. Hadi leo tunahangaika, hatujapata mtu wa kulikarabati jengo hilo. Hivyo watoto wa nasari hawaji, wengine washahamishwa wamepelekwa shule za karibu na pale, wengine wamepelekwa shule za mission. Wote wakasikitika. Khadija akasema, sasa huyo Salum Koga aliijenga awali, kwa nini asitumie wasaa huu kuirekebisha? Abalqasim akasema, hapana, tatizo ni kwamba kwa sasa anasema hayuko vizuri kipesa. Khadija akasema, kwa maana hiyo hata mishahara yenu hawapatii au? Abalqasim akasema, kwani tangu na hapo kuna mshahara wowote anaotupatia? Khadija akasema, jamani, si wewe nimekuuliza hapa kuwa mnalipwa ukasema ndio? Abalqasim akasema, hatulipwi na yeye, tunalipwa na aliyetupa mkataba wa milele. Khadija akauliza, ni nani huyo? Abalqasim akajibu, ni Allah. Pale pale Khadija akachange akasema, yaani wewe shemeji unanichekesha. Haya, huyo Allah anawalipa nini? Abalqasim akasema, Allah anatulipa thawabu. Khadija akatazamana na mume wake, kisha akasema, haya ni makubwa sasa. Muda wote huo mke wa Abalqasim bin Leila alikuwa amejificha kwa nyuma ya mlango, anasikilizia. Baada ya kumaliza, anasikilizia mazungumzo yote. Alivyoona wamemaliza kuongea, akajifanya kujikooza kidogo, akasema, jamani, samahani, niliwakimbia kidogo, nilikuwa nawaandalia msosi kidogo. Khadija akasema, hakuna neno dada, chakula kama kipo tayari na kiliwe. Wakaleta chakula, wakawa wanakula, na baadaye Bi Khadija na mume wake wakawaaga, wakasema sisi tunaondoka zetu. Bi Leila baada ya kubakia na mume wake akamwambia, da, mume wangu Abal umetisha. Abalqasim akamuuliza, kwa nini? Akamwambia, yaani ulivyokuwa unapangua maswali yao, mwisho unawaambia unalipwa thawabu. Ha, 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 ha. Wakacheka sana. Yaani hapa mume ni naye Abal, nakupenda mno. Wakacheka na kisha Abal akamwambia, nakwenda Bagamoyo mara moja. Bi Leila akasema, mume wangu, huko Bagamoyo huko naona kutaondoka na moyo wa mtu. Kisha akacheka kama aliyekuwa anamtania. Abalqasim akamwambia, hamna bwana, kule kunaitwa bwaga moyo, kwa hiyo nakwenda kuubwaga tu moyo, usijali. Wakataniana, kisha Abalqasim akatoka. Abalqasim alifika kwa bwana Ahdali akamwambia kilichomtokezea siku ile. Ahdali akamwambia Abalqasim, huo ni mchezo unaochezewa na jini, kuna mchezo unachezewa na jini wa kike, na kwa hali hiyo inavyoonekana siku hiyo umeoa wanawake wawili, yupo huyo mkeo, yupo na jini ambaye tayari ameshakuwa mkeo.
Nasikitika mwanangu, nasikitika sana kwamba mwanangu Shukairia sijui alikuwa wapi wakati yeye nilimwakilisha aje angalie usalama wako, sijui alikuwa wapi ya kumzuia huyo jini asiweze kuingia. Adal alikasirika. Abalqasim akasema, lakini kuna kitu kimenishangaza.
Kwa kuwa niliyemuona siku ile alijibadilisha sura yake ambayo natakiwa kumuoa, ilikuja sura ya Shukairia binti yako. Hasa inanishangaza hii hali, kama nimeoa manake nimemuoa na Shukairia. Ahdali alikasirika sana kusikia maneno yale, akamwita Shukairia kwa sauti kali, Shukairia njoo hapa. Shukairia alifika na kumwambia naam baba, kwa upole sana. Ahdali akamwambia, hebu niambie upuzi gani umefanya kwa Abalqasim? Shukairia akasema, kama ulivyoniamuru baba yangu. Ahdali akamwambia, mimi nimekuamuru uende ukaolewe naye? Shukairia akasema, hapana, bali nilikuwa namlinda, tunamlindia mkewe, maana kuna vitu vimefanyika, kuna jini ambaye aliingia katikati ya harusi yao siku hiyo ya ndoa. Jini yule alitaka kumdhuru mke wake Abalqasim, hivyo mimi nilibidi nivae uso wa Abalqasim ili yule jini aogope kumvaa. Nilibidi nivae uso wa mke wake Abalqasim ili yule jini atakaponiona mimi ataogopa kumvaa yule mwanamke, atajua kwa pengine ni jini mwenzie, lakini kuna jini alikuwa tayari ametumwa ili aje.
Kufanya mambo yake. Niamini baba yangu, sikuwa na nia mbaya. Shukairia
Alijitetea katika mfumo huo. Adal alinyamaza kidogo, kisha akasema, sawa, ila umakini unahitajika. Kama hivyo ndivyo na ulioeleza ni sawasawa, basi nitaendelea kukuamini
mwanangu. Wakiwa wanaendelea kuongea mawili matatu, Abalqasim akamwambia Adal kuwa ninawaalika ndugu za mke, ninawaalika nyumbani kwangu, ndugu zake mke wangu wanataka kuleta sanduku kwa mke wangu, sanduku la nguo na vyombo kwa binti yao, hivyo natumia fursa hii kuwaalika kama familia. Adal akasema sawa, ila hilo ni jambo la wanawake zaidi, nadhani linawahusu zaidi akina mama Ainama pamoja na akina Shukairia. Ungewaalika wao zaidi, naamini wangekusaidia katika mambo makubwa zaidi. Ndipo Abalqasim akasema, naomba uniitie mama Ainama ili niweze kumwalika. Mzee Adal alimuita mama Ainama. Mama Ainama alipofika pale, Abalqasim akampa mwaliko, akamwambia, mama, nakualika, kuna sanduku linataka kuletwa kwa ajili ya mke wangu, sanduku la vyombo pamoja na sanduku la nguo atakazovaa mke wangu. Kwa hivyo nawaalika mje katika sherehe hiyo kama ikibidi. Baada ya kufikisha taarifa hiyo, mama Ainama akamwambia, ni jambo zuri, ila nakushauri kitu. Ukishamaliza kupokea hayo masanduku, basi hizo nguo na hivyo vyombo kabla hujavitumia tuletee hapa, kuna dua na dawa maalum tukufanyie. Abalqasim akamuuliza, kwa nini ifanye hivyo mama? Mama Ainama akamwambia, kikawaida wanawake wengi wa kidunia hurogwa siku hiyo kwa kutiwa vitu vibaya kwenye nguo zao wanazopokea au katika vyombo wanavyovipokea. Matokeo yake yanapatikana matokeo mabaya, wanakosa uzazi au wanakosa maelewano kwenye ndoa zao au wanakosa bahati. Mambo mengi hufanywa siku ile ya kukabidhiwa hayo masanduku. Sasa nakushauri hivyo, kama hutajali Abalqasim, utakapokuwa umepokea hayo masanduku na kuomba uyalete hapa kabla haujafanya chochote, yani kabla mke wako hajatia nguo yoyote mwilini na kabla wewe mwenyewe hujagusa chochote katika hivyo katika matumizi, basi niletee kwanza nikusaidie kwa dua, halafu baadaye ndo vitu hivyo muweze kuvitumia. Abalqasim akasema sawa, nimekuelewa mama Ainama, nitafanya hivyo. Turudi kidogo tuangalie upande wa kina Kindiasi, mambo yanaendeleaje. Umeandaliwa mkutano mkubwa kwa ajili ya Ozi binti Raz. Anataka kuweka wazi mipango ya majini mabaya dhidi ya himaya za kijini za kina Kindiasi. Aliusimamia mkutano Kindiasi mwenyewe ndo aliusimamia ule mkutano mkuu na kualika viongozi mbalimbali kutoka ujinini. Waandishi walihudhuria kama kawaida. Jini Fadhwani ndiye aliyefungua mkutano na akasema, leo tuko hapa tunajadili kuhusu himaya zetu hizi za kijini, usalama wake na maendeleo yake. Ozi binti Raz ndiye atakayetuambia mipango ya wasaliti wote ambao kutakuwa na ukweli. Kama kutakuwa na ukweli juu ya hili, basi ni vyema Ozi akalieleza vizuri kwa ufasaha na atapata msamaha. Lakini kama itakuwa ni tofauti, na ndio leo umauti wake Ozi utampata hapa hapa hadharani. Haya Ozi, uwanja ni wako. Ozi akasema, nashukuru kwa kupewa nafasi kubwa na nafasi ambayo nilikuwa naitafuta siku nyingi sana. Kiukweli leo nataka nitangulize uzalendo kwanza. Nitawataja kwa majina kila jini anayeshiriki kupanga njama za mchezo mchafu dhidi ya himaya zetu. Lakini kabla ya hapo, naomba ahadi yako mkuu Kindiasi kuwa utanilinda dhidi ya hao maafriti nitakaowataja. Kindiasi akamwambia, nakuahidi. Ozi akasema, kabla ya yote, kwanza viumbe hatari kwa himaya yetu ni Garnush pamoja na Fatani, pamoja na mzee wao anaitwa Mari bin Fatani, kiongozi wa ngome ya Ruhani. Hawa mkiwadhibiti, amani kubwa itapatikana. Kindiasi alistuka sana kutaja jina la Mari bin Fatani, maana ni swaibu wake, lakini kiongozi anayemwamini sana. Kindiasi akauliza, kwa nini umewataja hao? Ozi akasema, ni kwa sababu hivi ninavyowaambia, wameandaa jeshi kubwa la usaliti kwa ajili ya kuvamia himaya zote hizi. Majeshi yao yanaongozwa na Garnush pamoja na Fatani.
Namaanisha hata hii himaya yako mkuu haitasalamika. Tupo hatarini. Huo ulikuwa ni mpango wetu wakati tuko pamoja. Sidhani kama wameacha. Kama si leo basi hata kesho mpango huu utafanikishwa. Pili, Yusufu aliyopo kule kwenye himaya ya kina Nahiri sio Yusufu wa kweli. Yusufu halisi sio yule. Yule ni mtu tu. Yule ni jini ambaye ametengenezwa na yuko pale. Ozi akawaambia, na kama mnataka kuamini haya niliyokuambieni, mtu pekee anayeweza kuthibitisha kwamba yule kule sio Yusuf ni Malilo peke yake. Mnaweza mkamtumia Malilo ili mradi akawathibitishie. Mimi sina zaidi ya hilo. Kindiasi akasema. Ozi akawaambia, nawahakikishia, kama mnataka kuniamini, anzeni na mpango huu kwanza. Nendeni mkamchunguze Yusuf kule, ili mumtume Malilo aende akamchunguze Yusuf, na yeye ana maswali anaweza kumuuliza, na yule Yusuf akashindwa kujibu, na hapo ndipo mtakapoanza kujua ukweli. Kwa hiyo anzeni na zoezi hilo hata sasa, kisha nitaendelea kuwaambia mengi. Muda huo wote wakati wanazungumza, Bwana Malilo alikuwepo na alikuwa anasikiza kila kitu, lakini ghafla kama alipigwa na kizunguzungu fulani hivi, kama mshtuko fulani ukampiga kama dakika 2 au 3. Baadaye kama aliamka, Kindiasi akawa anaita Malilo, Malilo. Akasema niko hapa. Kindiasi akasema basi jiandae kwa safari ya kwenda kwenye himaya ya kina Nahir kwa ajili ya kipimo cha kumpima Yusuf Shaha. Malilo akasema hakuna shaka mkuu, niko tayari kufanya hivyo. Je, nini kitaendelea ama nini kilijiri? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli hii, tutakuletea kisa hiki mwendelezo wake, na ndio tunakwenda kukimalizia. Hakitochukua muda tena, isipokuwa kinakwenda kuisha na tuanze kisa kingine cha mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Kwa sasa endelea kusubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe. Asanteni sana kwa nyote ambao tayari mmekwisha subscribe. Hapa tunayo maji yanaitwa Maunur, ni maji yenye kutia nuru. Ndani yake kuna maji ya mvua, ndani yake kuna maji ya madafu, ndani yake kuna maji ya uwaridi, ndani yake kuna maji ya kisima, ndani yake kuna maji ya mto, kuna maji ya bahari. Maji ya aina 7 yameingia humu ndani. Maji haya, kila maji ya aina moja yana kazi yake na sifa zake. Kwa hali hiyo basi, niwahusie na kuwashauri, maji haya gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukiwa mkoani utatumiwa kwa shilingi 20,000, maanake itakufikia dawa hii. Wale wadau wetu, Jumapili msikose, nitakuwepo mimi mwenyewe na utakuwa na dua kubwa sana ya kumwomba Mwenyezi Mungu afichue maradhi yalipojificha ili tuweze kupona. Lakini pia 0713205010, 0759 205010, 0711 78 13 28. Hii ndiyo namba ya kuweza kupiga, tuwasiliane kwa namba hizi. Wale wakazi wa Kenya ambao kwamba wanahitaji kufanyiwa dua ya wikaya, tafadhali ni sana, namba ya simu ya Kenya imeshatajwa tayari na nitakutajieni muda sio mrefu. Tumia namba hiyo kutuma sadaka yako ya shilingi 10,000. Sadaka hii ya shilingi 10,000 itasaidia kwenda kusaidia mayatima walioko pale Kenya baadhi yao, lakini vile vile kununua wanyama kwa ajili ya kumwaga damu, lakini kununua dawa ambayo itatolewa bure kabisa. Kila mshiriki katika dua hiyo ataweza kuipata. Shilingi 1,000 ya Kenya ndo tunajiunga nayo, ni shilingi 1,000 ya Kenya ndo watu wanatakiwa wajiunge. Piga hesabu kwa pesa ya Tanzania ni kiasi gani. Kwa hiyo kama ni Mtanzania ni Marekani, piga hesabu kutoka katika pesa ya Kenya ndio na wewe unatakiwa ushiriki. Utatumia namba hizi kujieleza kwamba mimi nataka kushiriki wikaya, na baadaye tutawatajia namba za simu ambazo mnaweza mkatumia maana zenu, ili siku hiyo tumewaenzi mayatima, tumewalisha mayatima, pengine wawili watatu tutawalipia hata ada waliofeli, lakini waliokwama kupata ada tunaweza tukawalipia japo watoto wawili watatu japo kwa temu fulani. Halafu baada ya hapo umechinja mnyama, umemwaga damu, baada ya hapo unapewa dawa maalum, na dua yenyewe ni kurudisha ubaya ulikotokea. Kwa hivyo ni vema kabisa wewe ukiwa tayari tuweze kuwasiliana. Kwa sasa mimi sina la zaidi, niwaambie tu chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua ya pamoja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhofu hali bi amradhi ya fukudan, takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi mwepuke.
Kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga, hata robo usibaki. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake mwilini mwako. Tutakutana Jumapili hii pale ABALQAASIM Dua Center katika dua kubwa, lakini wakazi wa Kenya, Nairobi, Mombasa, Kisumu, tukutaneni hapo Mombasa tarehe 23 mwezi wa 12 kwa dua kubwa ya wikaya ya kumaliza matatizo yetu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.